Kushuhudia. Yaani namshukuru Mungu kwa ushuhuda huu ninaotoa kwa sababu amenipa uhai mpaka hapa niliposimama. Ni kwa nguvu zake. Lingine ushuhuda wangu ni kwamba yote niliyofundishwa hapa sijawahi kusikia kwingine wala sijawahi kupapata pengine pa kusikia. Kwanza ile hali ya kuambiwa ulimwengu wa roho, mimi nilikuwa sijui. Yaani habari ya ulimwengu wa roho mimi nilikuwa sijui kabisa. Na ile habari ya damu, ilikuwa tu yaani unasikia damu ya Yesu, lakini hujui nguvu yake, hujui inatenda vipi kazi. Katika akili yangu siku zote huwa inazunguka kwamba damu ya Yesu kumbe kazi yake ni hii. Lakini unaingia kanisani unaambiwa tu omba damu ya Yesu. Utaomba tu damu kwa sababu hata hujui kazi yake, hata ikitenda wewe hujui ni damu ya Yesu imetenda au vipi. Masomo ya imani, masomo ya thamani, sijawahi kusikia. Nimesimama hapa kushuhudia kwamba masomo haya yananisogeza.
Amen.
Tumeambiwa kwamba kuna tofauti kati ya matumaini na imani. Kwa hiyo namwomba Mungu asimame na mimi wakati wote ili niweze imani yangu iweze kunisogeza, nisirudi nyuma nikaishi kwa matumaini tena, kwa sababu nilikuwa sijui kama kuna habari ya mizimu.
Amina. Amen.
I say kuna mambo mengine unaweza ukapitia hata hujui. Unatembea sio wewe. Wewe unajua mi Rahabu natembea, kumbe bibi yako anatembea. Jana hapa tumefundishwa.
Amina, amina.
Namshukuru Mungu. Sikujua unaitwa fulani jina la kurisi hata hujui. Unasherehekea, mimi ni mrisi wa jina la bibi yangu, lakini kumbe limebeba vitu ndani yake.
Amen.
Hili somo la jana urisi kuanzia ile siku ya Ijumaa. Namwambia Mungu asante kwa sababu ni wewe umechagua mimi nisikie hili neno. Asanteni na Mungu abariki.
Amen. Amen.